Naam, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu madai ya mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya kitaifa ya Maseno kwamba alilawitiwa akiwa shuleni mwao na watu asiowajua usiku wa manane akiwa amelala. Kufuatia tukio hilo, mwanafunzi huyo amelazimika kuondoka katika shule hiyo licha ya kwamba masomo yake yalikuwa yamefadhiliwa na serikali ya kaunti ya Kwale. Je, ni madai ya ukweli au ni ya kusingiziwa tu? John Juma na maelezo zaidi.
Mwanafunzi ninayempa jina bandia la Siamini alikuwa katika kidato cha kwanza shule ya upili ya kitaifa Maseno, lakini usiku wa tarehe 28 mwezi Mei mwaka huu anadai mambo yalimwendea kombo pale watu watatu waliingia chumbani alikolala bwenini na kumlawiti kwa lazima.
Walikuwa wamevaa tu long sleeve shirts, ambao au huwa ni form 3 ama form 4 ndio wanavaa long sleeve shirts.
Labda watu watauliza itakuwaje ufanyiwe kitendo hiki na labda bweni zima lisisikie.
Aliyekuwa chini yangu alikuwa hayuko, na kulikuwa na several people pia walikuwa huko shuleni. Walimu nilipoelezea alisema watanibadilishia dormitory, teka askari wa kuzunguka kwa dormitory, ambao mimi nilikuwa naona hiyo hata haikutosha.
Mamaye mzazi naye asema alifika shuleni na kujadili madai hayo na baadhi ya walimu.
Si walimu walijaribu na wakamrai, wakakaa naye, wakazungumza naye, lakini he had grown fear out of it. Unajua hilo ni tendo kubwa.
Madai hayo yakisalia kumtatiza akili na kumwingiza woga, wazazi na walimu waliafikiana kumwondoa shuleni humo. Wazazi wakampeleka hospitalini kando na kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi.
Kuzembea zembea kwa shule yenyewe, otherwise kama walikuwa serious mambo kama hayo yasingetokea.
Tunasikia uchungu. Tungelitaka tujue yule aliyefanya hivyo, jambo la kwanza. Yachukuliwe hatua ambayo inawezekana, sheria ambayo inaweza kumjua kwamba ni tendo ambalo si la sawa.
Rekodi ya hospitali imependekeza mwanafunzi Siamini afanyiwe chunguzi za kiafya ikiwemo kuambukizwa maradhi ya zinaa na atafutiwe mshauri nasaha wakati ambapo vyombo vya usalama vikiendeleza uchunguzi. Juhudi zetu kupata kauli ya mwalimu mkuu wa shule ya Maseno kuhusu madai haya hata kwa njia ya simu ziliambulia patupu pale alipokata simu punde alipoulizwa swali hilo.
Just say what you want me to do.
Yeah, there's a story we were seeking clarification from you on one student who was there, but the parent withdrew him from school.
Yeah. Yeah.
He had some allegations of some defilement which happened to him while in school. Kwa sasa Siamini ambaye masomo yake yanafadhiliwa na serikali ya kaunti ya Kwale kufuatia matokeo yake mema ya KCPE mwaka jana, anatafutiwa shule nyingine.
Mwanangu ameharibiwa future yake.
Ni miezi miwili tu tangu tume ya huduma za walimu TSC kuwafuta kazi zaidi ya walimu 200 kwa tuhuma za kushiriki au kushindwa kukomesha visa vya dhuluma za mapenzi kwa wanafunzi, hatua inayoungwa mkono na mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu John Awiti.
And we are not protecting anybody in that nature because we are the custodian of children at school. We are the parent at the school level.
Ni madai ambayo ikiwa ni ya kweli basi yanadhihirisha jinamizi ambalo linalemaza masomo ya wanafunzi na hata maisha yao ya mustakabali, na hivyo kutoa wito kwa wadau husika kuwahi udongo ungali maji. John Juma, KTN, kaunti ya Kwale.